Anza kutolewa nchini humo siku ya Jumatatu kwa makundi maalum ya wahudumu wa afya, wazee na wenye magonjwa sugu. Licha ya kuenea kwa mijadala inayohoji usalama wa chanjo hiyo, Wizara ya Afya nchini Tanzania inaendeleza na juhudi za kutoa elimu zaidi ya kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa chanjo ya korona katika vita dhidi ya virusi hivyo.
Mzee Habibu Mtulia anapata ushauri na maelezo muhimu kutoka kwa mhudumu wa afya wa kituo cha Mwananyamala jijini hapa Dar es Salaam kabla ya kudungwa chanjo ya korona aina Johnson and Johnson, yeye akiwa ni miongoni mwa kundi maalum kutokana na umri wake unaovuka miaka 50.
Ugonjwa ulipoingia kwa mara ya kwanza, niliona jamii za aina ya watu mbalimbali jinsi walivyokuwa wakifariki kwa makundi makubwa, lakini sisi ile halikutukuta hilo, lakini ugonjwa ulikuwa tayari umeshaingia, na ugonjwa unapoingia, mimi huwa naamini ugonjwa si jambo la kutoka tena katika hii dunia. Sasa wataalamu huwa wanatafuta kwanza njia mbadala ya kwanza za kuweza kutuhami, ili wakiendelea na utaalamu wa kuweza kutafutia dawa iliyokuwa iko sahihi.
Hata hivyo, wingi wa watu wanaosubiri chanjo haukutarajiwa kutokana na dhana hasi iliyohusu usalama wa chanjo hii, hoja zilizowagawa Watanzania katika makundi mawili, wasio na imani na wenye kuamini katika chanjo.
Baada ya kupata hii chanjo, nina imani kubwa kwamba hata kama nitapata maambukizi ya korona sitaathirika sana kiafya ukilinganisha na wale ambao hawajapata chanjo. Kwa hiyo mimi nimeifurahia na nitaendelea kujikinga kwa kufuata ushauri wa wataalamu wa afya kama kawaida. Naishukuru sana serikali kutuletea hizi chanjo kwa ajili ya kuweza kudhibiti huu ugonjwa na kuzitunza afya zetu.
Utoaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona ulizinduliwa rasmi Julai 28 kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuchanjwa, ambapo pia alijaribu kuwatoa hofu wa Tanzania.
Nategemewa kama mama, kama bibi, kama mke, kama rais, kama amiri jeshi mkuu. Lakini nimetoka kuonesha umma wanaonifuata nyuma, na nikijua kwamba kama rais ni mchungaji na watu wengi nyuma na wachunga, na wao wananitizama mimi. Kwa nisingetoka kujihatarisha. Nimekubali kwa hiari yangu kuchanja, nikijua kwamba ndani ya mwili wangu nina chanjo kadhaa.
Chanjo inaendelea kutolewa katika vituo mbalimbali nchini hapa, na hapa Mzee Habibu anaweka sahihi cheti chake baada ya kuchanjwa, huku akiamini chanjo aliyopewa ni njia pekee ya kujihami dhidi ya virusi vya korona. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na tukirudi humu nchini, mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu kidogo.